Sifa, Sifa, njoo. Mbona umeshika BIBLIA muda wote? Mbona umeshika BIBLIA muda wote?
Sasa mama, utakiwa mimi mambo naanza kunisemesha mambo mengi. Kwanza nakula. Alafu pia
Mimi nimeuliza mbona umeshika BIBLIA muda wote?
mama, naanza mazoezi. Nipo kula lakini naanza mazoezi.
Kwanza usikae nyuma yangu bwana.
Mama, wewe kila muda unakuwa na BIBLIA. Mimi muda wote nakuwa nachezea simu, mara na chati. Sasa hivi naanza mazoezi mama.
Sasa hautaogopa binti kushika BIBLIA?
Kwanza itakuwa ulinzi wangu.
Ulinzi wa nini sasa? Kwani BIBLIA ina ulinzi? Hujawahi kuona watu wanazini na BIBLIA iko pembeni hapa?
Hilo nalijua. Hilo nalijua kabisa. Lakini mama, muda mwingine kwa sababu ya ile shauku yangu, hata BIBLIA itakuwa inanisaidia kazi mama, hata kama sio sana.
Kwa hiyo unanihakikishia kwamba BIBLIA itakusaidia usiingie kwenye uovu.
Najua hilo kwa sababu kwanza itakuwa inanishtaki. Mtu akikuwa na BIBLIA anategemea uongee vizuri, ujibu vizuri, usije ukamtapeli kwa namna yoyote.
Itakuwa na kushtaki nini? Eh.
Yaani muonekano wako tu uonyeshe wewe ni wa Mungu. Ukifanya tu lolote ya kinyume, anakuambia na hilo BIBLIA ulioshika unamdanganya nani? Kwa mama naanza mazoezi.
Kwa hiyo ni maisha yako yote ambayo yalikuwa ya uovu uovu, sasa hizi unataka kuyaacha kabisa.
Ehe, ile kwamba kwenye bajaji mtu akikukwaza ngumi mkononi. Ile labda mtu anataka akupokonye chenji yako hata kama ni 200 imebaki, yani unaongea mpaka unahakikisha moyo umesuhuzika.
Ehe.
Hizo zote mama, hizo hamna, si kwa sababu BIBLIA inakuwa inakushtaki. Watu wenyewe wanakuwa hujaokoka, lakini wanaanza wanakucheka, wanasema sasa mtu gani umeokoka alafu unaropoka ropoka lolote.
Sasa mimi nimefurahi sana kwa mabadiliko yako hayo. Kwa sababu nimekuona hapa wenzio wako kwenye maombi, nafikiri unasikia sauti na umetoka huko.
Nashukuru. Ndiyo. Ndiyo mama.
Umekuja hapa nimekuona umeshika BIBLIA muda wote.
Ndiyo, ndiyo.
Sasa hautakuwa kichaa dada.
Mama, sio tu muda wote hapa, hata mtaani nakuwa naye.
Sasa watakuita kichaa.
Mama, bora uniite kichaa kwa ajili ya kujaribu kufanya ambayo ni mazuri. Mama, unajua bora upatie, bora ukosee unapotafuta ukosee unapotafuta kupatia kuliko kukosea ukiwa umekosea. Kuliko kupatia ukiwa umekosea. Vinachanganya na vyenyewe mama, Kiswahili vya mjini hivi ni vyenyewe vinachanganya. Ila kwa ufupi mama ndio hivyo.
Aisee, Mungu akubariki sana sana Dasifa. Mimi nimependa kwa sababu ni afadhali ukabeba BIBLIA ambayo itakuwa inakuhamasisha kutenda mema kuliko ukashindia simu itakayokuhamasisha kufanya ubaya.
Nakushukuru. Ndiyo. Mama, ndiyo.
Kwa sababu kule mnaperuzi.
Sana mama, sana.
Ngoja niangalie kapicha kakauchi ka mwisho kabisa kaani, ngoja nifuatilie tu haka.
Hakufai, hakufai.
Ah, hakufai kabisa dada.
Ni kweli.
Endelea nayo tu hiyo BIBLIA.